Pia hapa tutakadiria namba. Kuna jina rasmi ya round off a number ni kadiria namba. Nimekuwa nikisema karibisha, bisha nambari, badilisha iwe, lakini kwa Kiswahili unafaa kuisema hivi: kadiria namba. Kadiria namba ili upate, tuseme makadirio, makisio. Kadiria namba ili upate. Haya, hapa kuna 8 zidisha. Hapa ukikadirisha nambari, ukikadirisha hii nambari, utaangalia kwanza, uende kwa hii ya pili iwe ni 100. Kwa hivyo tutafanya tu makadirio pekee, hatutashughulika na jibu kamili. Kwa hivyo tuseme 100 zidisha na hii itakuwa ni 800. Hapa ni sufuri. Nambari yoyote ukiona iko na sufuri, iwe ni milioni, iwe ni bilioni, itakuwa ni sufuri. Hii zidisha na hii, makadirio ni kama hii zidisha na hii. Hapa tuseme kuna sufuri kwa sababu hii umeifanyisha iwe hivi. Na hapa itakuwa ni, itafikia 50. 50 zidisha na hii. Hapa 40. 40 zidisha na 4, ongeza sufuri juu ya hii kwa sababu ya hii. Ukisikia juu ya, kwa sababu ya, inamaanisha yote ni sawa, inamaanisha kitu kimoja. 7. Haya, hapa ukifanya makadirio unaweza pata hii, unaweza pata hii, lakini hatutafanya hivyo, tutatoa hizi mbili tuzifanye ziwe sufuri iwe hivi. 9 zidisha na hii itakuwa, ongeza sufuri mbili. Hapa pia itakuwa ni 4 kwa sababu hii imepita 5, utaongeza moja hapa iwe. Hii zidisha na hii. Haya, hapa hii imepita 5, kwa hivyo itakuwa hii zidisha na hii itakuwa ni 10. Hapa kuna sufuri mbili, sufuri, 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 sufuri. Hapa jibu kamili itakuwa, lakini tukifanya makadirio itakuwa 1 zidisha na 600 iwe 600. Haya, hapa hii haijafikia 5, kwa hivyo itakuwa 5 0 0. Jibu 5 zidisha na 5 iwe 25 alafu 0 0. Tunaambiwa ndege itaenda kilomita kila saa. Itaenda kilomita ngapi baada ya masaa 4? Masaa 4, masaa 4. Itakuwa ni zidisha na 4. Hapa unafanya tu, unakadirisha, unakadiria. Utashughulika na hizi mbili. Kwanza kadiria hii nambari. Hii itakuwa haijafikia 5, kwa hivyo itakuwa ni hiyo. Jibu itaenda kilomita. Itaenda kama kilomita. Hii itaenda kama about 2800 kilometers. Mwaka moja iko na muhula tatu. Mwaka moja iko na muhula tatu. Muhula, utasikia watu Afrika Mashariki wakisema term, school term. Wengine wale ambao wako chuo kikuu watasema semester kwa Kiingereza. Lakini muhula, jina rasmi la Kiswahili ni muhula. Iko na muhula tatu. Ada ya nyota, nyota ni mwanafunzi, huwa shilingi kila muhula. Wazazi wake watalipa pesa ngapi baada ya mwaka? Tumeambiwa kila mwaka, mwaka moja iko na muhula tatu. Kwa hivyo hii ndo nambari unayoshughulika nayo. Itakuwa zidisha na tatu. Hii zidisha na hii. Ukifanya makadirio, itakuwa ni hii zidisha na hii ni hii, si ndio? Alafu weka 03. Jibu tunasema kama shilingi. Bei ya chakula cha mchana ni bei ya chakula cha mchana ni shilingi. Jiwe atatumia pesa ngapi kununua chakula cha mchana baada ya masiku 8? Kuna na masiku ni 8. Hii unaweza ipeleka juu kwa sababu hii imefikia 5. Iwe jibu ongeza 0 kwa sababu hii 0. Kama shilingi 320. Leseni imeisha hapa, asanteni.